Nabii wa kweli anayekupenda ni yule anayekufundisha kweli.
He's the one who teaching the truth. The true prophet who loves you.
Nabii wa kweli anayekupenda, kwa sababu nisikilize,
Because listen to me. If you come out from committing a sin,
kama ukitoka kwenye kufanya dhambi,
it's not for my own benefit, for your own benefit.
sio kwa faida yangu mimi, ni kwa faida yako mwenyewe.
The life you're going to have is not my life.
Maisha unakwenda kuwa nayo sio maisha yangu.
The joy you're going to have is not my joy.
Furaha unakwenda kuwa nayo sio ya kwangu, ni furaha yako.
It's your joy. That's why I'm teaching the truth.
Ndio maana mimi nakufundisha kweli,
So that you can be out from committing a sin.
ili kwamba uweze kutoka kwenye kufanya dhambi.
There is no way you can come out from sin if you don't hate sin.
Hakuna namna unaweza kutoka kwenye dhambi kama hauichukii dhambi.
You must hate.
Lazima uichukie.
How can you leave your husband or your wife if you don't hate him?
Unawezaje kumwacha mume wako au mke wako kama haumchukii?
It's a lie to say, okay, my wife, I love you, but I leave you. It's not love.
Ni kudanganya kama sema kwamba mke wangu nakupenda lakini nakuacha. Huo sio upendo.
It's not love. If you love someone, you will be with him.
Ukimpenda mtu utakuwa naye.
Is it true?
Je, ni kweli?
Nakupenda lakini nakuacha. Ila nakupenda. It's not love.
Huo sio upendo.
Is it love?
Je, huo ni upendo?
Is it love?
Je, huo ni upendo?
It's not love. Love is being there.
Huo sio upendo. Upendo ni kuwepo pale.
Love is staying there.
Upendo ni kukaa pale.
Love is being available.
Upendo ni pale unapopatikana.
So meaning why you find yourself you are available in committing a sin?
Kwa maana kwa nini kila wakati unajikuta kwamba unapatikana kwenye kufanya dhambi?
You love sin.
Ni kwa sababu unaipenda dhambi.
Why you find yourself you are available?
Kwa nini umejikuta mwenyewe unapatikana?
You are in the hotel.
Uko hotelini.
This Friday, you are in this hotel.
Ijumaa hii uko kwenye hoteli hii.
This Friday, this Saturday, this thing.
Ijumaa, Jumamosi hii.
Why? Because you are available.
Kwa nini? Kwa sababu unapatikana.
Because you love sin.
Kwa sababu unaipenda dhambi.
Najitahidi, nashindwa, najitahidi. No, not true.
Hiyo sio kweli.
Unajitahidi, unashindwa, unapigiwa simu tokea nyumbani. Unaenda mpaka hotelini. Unaingia hotelini. You remove everything.
Unaondoa kila kitu.
You say najitahidi. Not true.
Hiyo sio kweli.
You are available because you love sin.
Unapatikana kwa sababu unapenda dhambi.
But the way of sin is darkness.
Lakini njia ya dhambi ni giza.
I'm telling you.
Nakwambia,
The way of sin is darkness.
njia ya dhambi ni giza.
No matter how you have a car, you have house, you have that money, say we marry you.
Haijalishi kwa kiasi gani una magari, una nyumba, una fedha, una huyo mwanaume anasema kwamba nitakuoa, lakini njia ya dhambi ni giza.
But the way of sin is darkness. The way of sin is darkness.
Njia ya dhambi ni giza,
Whether you like or not.
ama upende ama usipende,
The way of sin is darkness.
njia ya dhambi ni giza.
That's why if you're a woman, that the man is saying, I want to marry you.
Ndio maana kama wewe ni mwanamke, kuna mwanaume anasema nataka kukuoa,
Tukasalimiane kwanza kabla ya kuoana, mwambie we, ishia hapo hapo. Ishia hapo hapo. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Us as a Christian, there is no way we can be blessed if we are still remaining in sin.
Sisi kama Wakristo hakuna namna tunaweza kubarikiwa kama bado tunabakia kwenye dhambi.
It's not a blessing.
Hiyo sio baraka.
A true blessing from God
Baraka iliyo kweli kutoka kwa Mungu inakuja kwako
is coming to you when you are out from committing a sin.
unapokuwa umetoka kwenye dhambi.
Committing a sin is killing our life.
Kufanya dhambi ni kunaua maisha yetu.
It's killing your life.
Kunaua maisha yetu.
You may not see now,
Unaweza usione sasa,
but everything you do, one day you see the result.
lakini kile unachokifanya siku moja utaona matokeo.
Nothing can do on earth, you cannot see a result.
Hakuna chochote unaweza kufanya duniani alafu usione matokeo.
No, nothing.
Hakuna chochote.
Anything you are doing,
Chochote unachofanya
the result is coming on your way.
matokeo yake yanakuja kwenye njia yako.
You know, if you plant a fruit, if you plant the seed of the fruit, obvious, at the end of the day, after 1 or 3 years or 2 years or 4 years,
Unajua ukipanda matunda, ukipanda mbegu za matunda, mwisho wa siku, baada ya mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu au miaka minne, utakula matunda.
you will eat a fruit, yeah? So the same thing that you are planting now,
Kwa kitu hicho unachopanda sasa, siku moja utakula.
one day you will eat. That's why Bible is telling us,
Ndio maana Biblia inatuambia
kila mtu atavuna alicho nini?
Ukipanda mema, utavuna. Ukipanda mabaya, praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
So you can see, and the Bible cannot lie.
Kwa unaweza kuona, na Biblia haiwezi kudanganya.
The word of God cannot lie.
Neno la Mungu haliwezi kudanganya.
If we are born again, we must be out from sin.
Kama tumezaliwa mara pili, lazima tutoke kwenye dhambi.
Being born again and living in sin is lying against our heart.
Kuzaliwa mara pili na kuishi kwenye dhambi ni kudanganya mioyo yetu wenyewe.
We can't say we are Christian and we are still enjoying the sin.
Hatuwezi kusema ni Wakristo na bado tunafurahia dhambi.
There is no way we can say we are Christian and we enjoying the sin.
Hakuna leo tunasema Wakristo na bado tunafurahia, ni waongo.
We are a liar. And we are busy saying, you are a womanizer.
Na tunaishughulisha sana tukisema wewe ni mtu wa wanawake.
There is some maybe used to be an man of God.
Labda ulikuwa kwa mtumishi wa Mungu yoyote,
Is a fake.
sio halisi.
I was to someone, that man is a fake.
Nilikuwa kwa mtumishi wa Mungu fulani, lakini yule mtu sio wa kweli.
So you a womanizer, not a fake. You are original.
Kwa wewe mtu wa wanawake, wewe sio
You are original, wewe.
wewe ndio halisi wewe.
You are original. So I find many, many women, find they are telling a man because selling anointing is selling it, okay, it's fake.
Ndio maana unajua wanawake wengi
But how about look yourself?
wanamwambia mtu alikuwa anauza mafuta kwa sasa jiangalie mwenyewe.
Are you original?
Je, wewe ni halisi?
Don't call someone fake until you're original.
Usimwite mtu sio halisi mpaka mwenyewe umekuwa halisi.
You are a womanizer.
Wewe ni mtu wa wanawake.
You are a liar.
Wewe ni mwongo.
You are calling someone fake.
Unamwambia mtu mwingine sio halisi.
So how about you?
Inakuwaje kwako?
Hamna tofauti. Mzinzi, muuza mafuta, anayefanya hivi. Yes. If they are fake, even you are fake.
Kama yule sio, wao sio halisi, hata wewe sio halisi.
You are defending yourself.
Unajilinda mwenyewe.
Nimekaa pale, nimepigwa hela kweli kweli, nimepigwa hela. No. You and him no different.
Wewe na yeye hakuna tofauti yoyote.
What tofauti? Tofauti kwamba yeye yupo kibiashara zaidi, lakini wewe upo kwenye uovu zaidi. Yupo kibiashara zaidi. Yaani uovu wake yeye anautumia kupigia pesa. Ila uovu wako unatumia kumplease mtu ambaye anakuambia atakuoa lakini asikuoe. That's different.
Hiyo ndio tofauti.
But you are the same.
Lakini wote mko sawa.
Being born again is hating sin.
Kuzaliwa mara pili ni kuichukia dhambi.
Because sin is the first enemy.
Kwa sababu dhambi ndio adui ya kwanza.
Adui wa kwanza Mkristo ni dhambi. Watu wafikiri shetani. Shetani hawezi kuingia kwako wewe mpaka umeshafanya dhambi. Praise God, hallelujah.
Mungu asifiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Adui wa kwanza nani? Ni dhambi. Si shetani. Shetani anakuja baadaye baada ya nyumba kuwa nini? Safi. Everything you're saying, devil is the cause. No.
Kila kitu tunasema dhambi, dhambi ndio chanzo.
Sometimes devil is not the cause of the problem. You are a cause of the problem.
Shetani sio ndio chanzo, wewe ndio chanzo.
Because if you do good, you attract the Spirit of God in you.
Kwa sababu unapofanya mazuri unavuta roho wa Mungu kwako.
If you do bad, you attract the spirit of dark from darkness.
Ukifanya mabaya unavuta ile roho ya giza.
You attract demons.
Unavuta mapepo.
That's why demons stay in the toilets,
Ndio maana mapepo yanakaa vioni,
stay in the dirty place.
yanakaa maeneo machafu.
So even if you are doing the sin, you become like a toilet.
Hata wewe unapofanya dhambi unakuwa kama vile choo.
So they can enter any time.
Kwa hiyo inaweza kuingia wakati wowote.
You understand what I'm saying? Even you, if you commit a sin, you become like a toilet.
Uelewe ninachosema. Hata wewe ukifanya dhambi unafanyika kuwa kama choo.
You become darkness.
Unakuwa giza.
Like a toilet in a dirty place.
Kama choo maeneo mengine machafu.
Why?
Kwa nini?
Because you become darkness.
Kwa sababu umefanyika kuwa giza.
The sin you are doing is not please God.
Vitu unavyofanya havimpendezi Mungu.
It is not the work of light. It's the work of darkness.
Hiyo sio kazi ya nuru, ni kazi ya giza.
You can't say you're committing a sin and say you're in the light and born again. No.
Hauwezi kuendelea kufanya dhambi na unasema kwamba niko kwenye nuru. Hapana.
And if you ask God mercy, come out from it.
Na ukiomba rehema za Mungu, toka kwenye hiyo hali.
Come out from it.
Toka kwenye hiyo hali.
The mercy of God will be permanent upon you.
Rehema za Mungu zinakuwa endelevu kwako.
Be permanent. Me, I love you so much.
Mimi nakupenda sana.
I love that I'm telling the truth.
Nakupenda sana, ndio maana nakwambia kweli.
You must hate sin.
Lazima uichukie dhambi.
It's our first enemy.
Huyo ndio adui yetu wa kwanza.
No fake prophet in your life.
Hakuna nabii asiye halisi kwenye maisha yako
The one who stands against your life.
anayesimama kinyume na maisha yako.
The fake prophet in your life
Nabii wa uongo kwenye maisha yako ni ile dhambi unayoifanya.
is a sin you are committing. This is the one who is standing against your life.
Huyo ndiye anayesimama kinyume na maisha yako.
Because if you leave sin, start moving in truth, moving in light, there is no way, even if those fake prophets, they will speak bad, it cannot come to pass to you.
Kwa sababu ukiacha dhambi, ukaanza kutembea kwenye kweli, unatembea kwenye nuru, Hata kama manabii wa uongo wataongea mabaya, hayawezi kukupata.
Cannot pass to you.
Haiwezi kutimia kwako.
Why?
Kwa nini?
Because you are in the light.
Kwa sababu uko kwenye nuru, umejaa ulinzi, umejaa ulinzi wa Mungu mwenye uweza.
Full proof. Covered by the mighty God. But the problem, you are enjoying committing a sin and you are still mentioning the fake prophet.
Lakini tatizo, unaendelea kufurahia dhambi na bado unawataja manabii wa uongo.
Come out from sin first.
Toka kwenye dhambi kwanza.
The fake prophet in your life is a sin you are committing.
Nabii wa uongo kwenye maisha yako ni ile dhambi unayoifanya.
Is the one who will destroy your life.
Huyo ndiye anayeharibu maisha yako.
Because sin is a destruction.
Kwa sababu dhambi ni uharibifu.
Sin is destruction in your life.
Dhambi ni uharibifu kwenye maisha yako.
I repeat again.
Narudia tena.
Sin is a destruction in your life.
Dhambi ni uharibifu kwenye maisha yako.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.